Ndugu wananchi, leo tunajiunga na dunia nzima kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Haya ni maadhimisho muhimu ambayo hutufanya kutafakari kwa kina madhara ya ukatili wa kijinsia katika jamii zetu na kuchukua hatua madhubuti za kulinda haki za wanawake na wasichana ambao ni nguzo muhimu za maendeleo ya taifa letu. Kauli mbiu ya mwaka huu inatukumbusha dhamira yetu ya pamoja kuimarisha juhudi za kuzuia ukatili wa kijinsia na kuhakikisha usawa wa kijinsia kwa kila mmoja. Ni ukweli usiopingika kuwa ukatili dhidi ya wanawake na wasichana sio tu ni ukiukwaji wa haki za binadamu, bali pia ni kikwazo kikubwa katika kufikia maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi. Ndugu wananchi, Jeshi la Polisi Zanzibar linasimama mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa kesi za ukatili wa kijinsia zinashughulikiwa kwa haraka na haki inapatikana kwa waathirika. Tunatoa rai kwa jamii yote kushirikiana kwa karibu na vyombo vya sheria kwa kutoa taarifa kuhusu vitendo vya ukatili vinavyofanyika majumbani, mashuleni, kazini na katika maeneo ya umma. Kukaa kimya ni sawa na kushiriki katika kuendeleza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Kwa mujibu wa takwimu, matukio ya ukatili wa kijinsia bado yanaripotiwa kwa kiwango cha kutisha. Hali hii inahitaji juhudi za pamoja kati ya serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali, asasi za kiraia, viongozi wa dini, jamii kwa ujumla, ili kuelimisha watu kuhusu athari za ukatili wa kijinsia na kukuza utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu kwa wote. Jeshi la Polisi linasisitiza wananchi kwamba waripoti matukio ya ukatili. Tafadhali toa taarifa mara moja kwa mamlaka husika endapo utashuhudia au kuhisi uwepo wa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Linda wahanga, toeni msaada wa kiroho, kisaikolojia na kimwili kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Saidia elimu ya haki ya kijinsia. Elezeni familia na jamii kuhusu umuhimu wa kuheshimu haki za wanawake na wasichana. Ndugu wananchi, katika kipindi hiki cha siku 16 tutashirikiana na wadau mbalimbali katika kampeni za uhamasishaji kupitia mikutano ya hadhara, warsha mbalimbali, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ili kuhakikisha ujumbe huu muhimu unawafikia watu wote. Tunatoa wito kwa viongozi wa serikali, viongozi wa dini, wazazi, walimu na vijana kuwa mabalozi wa kupinga ukatili wa kijinsia. Kila mmoja wetu ana jukumu la kuhakikisha wanawake na wasichana wanaishi kwa amani, usalama na heshima, wakitimiza ndoto zao bila hofu ya kunyanyaswa au kudhulumiwa. Pamoja tunaweza kuondoa ukatili dhidi ya wanawake na wasichana katika Zanzibar na kuifanya kuwa sehemu salama kwa kila mmoja wetu. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni.